Ya. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo tupo maeneo ya Goba huko, tumemfuata jamaa mmoja hivi ni comedian. Na mtu wa wewe unajua comedian nani anafanya mambo ya misumbwi. Sasa huyu ukimfuata ovyo ovyo utakula za uso. Sasa na hapa na nyumba tumeambia nyumba namba 30 hapa. Kwa hiyo huyu atakiwa afatwe mama bwana. Lazima tumuone yaliyomo yamo. Mara anapiga piga watu tu wazembe wazembe, anashinda hamna lolote. Hamna lolote la maana.
Ramadhan yangu.
Na vitu vinawezekana. Ili begi hili pia niliweke hapa bwana. Mlango wafungukaje? Ode. Wewe anajua kila kitu. Unajua kwa mpambanaji huwezi kuingia tu hivi hivi, lazima kidogo muonyeshe. Hapa. Odi.
Nani?
Odi sungu sungu.
Nani?
Sungu sungu. Ah! Unafanya mzee wa kazi nini? Sasa tunakuingilia sasa hapo. Unaonea watoto.
Ah,
Unapiga ngoja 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 kwanza ngoja.
nimefunga bwana ndugu yangu, nimefunga bwana.
Mama, umefunga nini?
Ah.
Kumbe unaogopa.
Washe, nimefunga bwana. Oa.
Shtua kidogo.
Eh?
Unafanyaje? Ngoja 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 ngoja. Basi basi mfano tu.
Unanipa mfano.
Shehe. Shehe. Basi. Shehe. Testi tu yao utafanya. Basi basi basi. Unatisha.
Sasa huyu akisema kun fayakun inakuwa.
Unafanya? Shehe vipi? Kama kaa?
Vipi ndugu yangu?
Bwana nashukuru kuwaona. Ila mwanangu mbona mna hasira sana? Mimi test tu.
Zawadi au umenipa?
Hii zawadi yako nimekuletea.
Kweli?
Kweli.
Asante ndugu yangu.
Hizo zako mwana. Mimi sinajua kipaji chako. Unakimbia kwenye kuchekesha kidogo una roho mbaya kuwabamiza watu. Niambie.
Kwa hiyo nasema alhamdulillah, umekuja shehe wangu, umekuja katika mazingira tatanishi, mazingira mabovu.
Naam. Ehe.
Naamini kwa kupitia wewe bwana Pepe tutapata riziki.
Naam. Ni kweli.
Iftari tutapata.
Ni kweli. Na Mwenyezi Mungu anasema kufutari sio mambo mengi. Sio mafutari na maji na tende.
Hapo ndo napoanza kuharibu hapo.
Ramadhan yangu.
Naam Sheikh.
Kwanza mimi ndugu yangu Sheikh, mimi nashukuru bwana kuja. Unajua bwana, umekuja sehemu ambako umekuja kutuletea riziki.
Nashukuru sana. Ni kweli.
Kwa sababu bwana mgeni njoo mwenyeji tupone.
Mwenyeji apone. Na kweli mguu, yani mguu wa kutoka mtume kauombea.
Unaona umebarikiwa, umebarikiwa.
Kwa hiyo ukiniona tu hivi furahi neema.
Unasema neema.
Allah Allah.
Mashaallah, salatu tende.
Allah nitampa tende na maji.
Tende vipi Sheikh?
Unataka futari gani?
Mimi zamani, baba zamani.
Ramadhan yangu.
Ndio.
Nimekuja kwako shehe wangu.
Karibu man.
Maana sisi tunamjua bwana shekhe huyu mkali, mkali, mkali. Shekhe wewe jina lako halisi ni nani?
Nango alisa nini? Mimi yangu inaitwa Jackson. Kisikia bwana Maalim Jackson Super Killer.
Jackson. Akina Jackson.
Jackson Sheikh hiyo. Jackson Miraji Super Killer.
Michael Jackson.
Hapana, hata na Michael Jackson, mimi Jackson. Hii si majina tu.
Basi inshallah.
Ya mimi Muislamu majina ya kizungu.
Majina nimefurahi kusikia hivyo.
Kama Pepe.
Na mimi Pepe, mimi jina langu Abdul.
Abdul wapi Pepe? Abdul gani? Wewe Abdul vipi?
Ramadhan yangu.
Umeona kama wewe ni Jackson. Nimefurahi sana Sheikh.
We Pepe.
Mimi Pepe sio Pepe jina halisi. Mimi naitwa Abdul.
Jamani unipa jina zuri hivyo.
Sasa wewe unataka kushindana.
Abdul ni jina zuri.
Sasa mimi uhalisia mimi naitwa Sheikh Abdul.
Basi tutoe shehe, tubaki tu Abdul. Ushe hauna.
Haya sawa. Sawa. Sheikh wangu bwana, mimi nimekuja kwako.
Ndio.
Umefunga.
Alhamdulillah nimefunga. Na nimefunga mwaka huu na inshallah Mwenyezi Mungu nifunge vifungo vyote.
Naam. Okay.
Kama 30 inshallah 29 vitakavyokuwa nifunge vyote.
Mungu atajalia. Kipindi chetu hichi bwana kinaitwa Ramadhani yangu. Mimi na Ramadhani yangu, nayo na Ramadhani yako. Wewe Ramadhani yako umejipangaje?
Hii Sidhani kama kila mtu ana Ramadhani yake. Ramadhani ni moja, Ramadhani yetu.
Ramadhani yetu sawa, ndio Ramadhani yako, sio si Muislamu. Viungo vyako 30 au wewe ukikosea mimi nitakosea na mimi.
Mimi Ramadhani yangu. Basi. Mimi nimejipanga vizuri kabla hata mwezi mtukufu Ramadhani hujaingia, nilinuia nisema ya Rabbi nijalie afya njema inshallah niweze kufunga fungu vyote, unipe afya njema, kwa sababu kila mtu anatamani afunge inshallah.
Naam.
Kila Muislamu halisi ambaye anajua mahana halisi ya mwezi mtukufu Ramadhani, naamini shauku yake kubwa ni kutamani kufunga. Ni pia shauku yangu kubwa kutamani kufunga viungo vyote inshallah.
Naam.
Mwenyezi Mungu anipe afueni na buheri nzuri niweze kutimiza. Naam.
Naam, ni swali zuri, ni jibu zuri, nimefurahi kusikia hivyo.
Naam.
Je, ndani ya Ramadhani kuna kitu gani ambacho unatakiwa kufanya ili saumu zako zile zikubaliwe vizuri?
Kwanza inabidi ujue nini maana mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani maana yake ni mwezi ambao kwanza neno tu ni mwezi ambao upo kwa sababu sisi tuhamasishwa tufunge ndani ya mtukufu wa mwezi wa Ramadhani.
Ndio.
Kufunga maana yake main point ya kufunga ni kujizuia kula na kunywa. Hiyo ndio main thing. Yaani kujizuia kula na kunywa.
Na kunywa.
Hiko ni kitu cha kwanza. Yaani kama max mtihani mwezi wa Ramadhani, basi ukiweza kujizuia kwanza kula na kunywa, hapo na asilimia 70.
Kunywa.
Au basi 30 ndio inabidi tufanye vitu vingine ambavyo always inabidi tuvifanye hata kama sio mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio.
Let's say kuswali inabidi tuswali. Swala zote tano hata kama mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiondoka. Ushamsema bwana kusoma Qur'an, inabidi tusome Qur'an kila siku ya Mwenyezi Mungu, ila tu kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani ukija tunajikuta watu wengi tunajiuza tunaheshimu mwezi mtukufu wa
Ni kweli.
Ramadhan yangu.
Ramadhani kuliko hata matakwa ya Mwenyezi Mungu ambayo anataka tufanye hata kama pasipokuwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kwa sababu tunazungumzia mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi inabidi tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani, inabidi tujizuie na mahaki, tujizuie na mambo mabaya, tujizuie sisi na shiriki, tujizuie na zinaa, tuswali, mambo mengi machafu ambayo Mwenyezi Mungu hayamtaki.
Ni kweli. Ndio. Ni kweli. Mambo mengi machafu. Naam. Na hiyo ni kweli, ni kweli shekhe.
Naam.
Sasa umezungumza swala la swala hapo shekhe.
Naam.
Wewe una swali shekhe?
Nifunge bila kuswali.
Allahu Akbar. Subhanallah.
Alhamdulillah.
Una swali?
Au sinichumba. Mimi Mtanzania bwana, sio Waarabu. Au sije.
Shekhe.
Ramadhan yangu.
Shekhe, una swali?
Alhamdulillah mimi naswali shaka.
Acha bwana.
Mimi bwana na nafunga mwezi mtukufu Ramadhani bila kuswali uongo, mimi naswali alhamdulillah.
Mashaallah, mashaallah.
Naam. Naam.
Sawa, mimi na challenge kwenye swala hapo na umesema umefunga na una swali. Swala ziko ngapi?
Asha, si swala tano jamani, swala tano.
Na unaweza kunitajia vipindi vya swala?
Naweza kutajia vipindi vya.
Cha kwanza.
Ya kwanza kuna alfajiri. Kuna alfajiri yake saa 11.
Saa 12 hiyo alfajiri hiyo 11 hapo katikati.
Alafu kuna dhuhuri,
Adhuhuri saa 7 hiyo.
alafu kuna alasiri, alafu kuna magharibi saa 12, saa 1 sorry, alafu kuna insha.
Alasiri saa 10, magharibi saa 12. Inshallah akbar. Umepita. Shekhe, umekula nini jana? Daku. Daku gani jana umekula?
Sasa ilikuwa daku zaidi ya ubwabwa.
Maana nikawa nasema nikikutana na shekhe mkali, nitamuokota sana.
Tuendelee.
Sawa. Shekhe, nguzo za Kiislamu zipo ngapi?
Nguzo za Kiislamu she, kuna nguzo za imani ziko 7, kuna nguzo za Kiislamu ziko 5. Nguzo za Kiislamu.
Naam, hapo mimi nataka nguzo za Kiislamu.
Nguzo za Kiislamu ziko 5.
Ya kwanza.
Sasa kujua nitarejea kabla sijajua kujipangia kile nini. Ya kwanza kutoa nguzo za Kiislamu, ya kwanza kutoa shahada. Kushuhudia ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Asante. Hiyo ya kwanza.
Ya kwanza. Ya pili swala tano, kuswali swala tano.
Saa 5, naam.
Swala tano. Ya pili kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya tatu manake kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya nne manake kutoa zaka. Kwa ya
Hamna wewe upo wewe tu.
nne kuhiji.
Kuheji.
Kuhiji. Ya tano afiki ni kutoa zaka, kitu kama hicho. Yaani sina uhakika, lakini nahisi sina uhakika hicho.
Ya, umepatia.
Nipatie.
Ya, umepatia. Shekhe, dai unakula nini shekhe?
Ashe mimi Muislamu shehe.
Sawa.
Huyu unamzungumzia Jackson, Sheikh Jackson Miraji, huyu sio mkale wenu.
Shekhe. Jackson Miraji. Naam, sasa hapo hapo shekhe, hebu tuangalie shekhe kwanza amepatia.
Nguzo za Kiislamu zipo tano, arkanul Islamu khamsa, nguzo za Kiislamu ni tano. Ingawa kuna mwingine ukimuuliza nguzo za Kiislamu ni ngapi, atakwambia inategemea na ukubwa wa msikiti.
Yaani msikiti ukiwa mkubwa na nguzo zitakuwa nyingi, lakini nguzo ni tano. Ya kwanza shahadatun alla ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Ya kwanza ni kushuhudia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na Muhammad ni mtume wake. Ya pili iqami swala, kusimamisha swala. Ya tatu itauza, ni kutoa zaka. Ya nne saumu Ramadhani, kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ya tano kwenda kuhiji liman istataa, kwa yule mwenye uwezo wa kiafya na pesa kwenda kuhiji. Hizi ndio nguzo katika Uislamu, ziko tano. Kwanza kukubali Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Mungu. Ya pili kusimamisha swala. Ya tatu kutoa zaka. Ya nne kufunga swaumu iliyopo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ya tano kwenda kuhiji Maka kwa mwenye uwezo. Hizi ndizo nguzo zinazobeba Uislamu, na Mtume akasema bunyal islamu ala khamsi, Uislamu umebebwa kwa nguzo tano.
Ramadhan yangu.
Sasa kwenye kuswali, kabla hujaswali lazima utie udhu. Mimi nataka tuende kwenye challenge ya udhu. Shekhe, wewe kwenye udhu ndo kopo ili hapa ama bomba ili hapa, unaanzaje anzaje shekhe?
Kwanza naanza kwa mikono.
Ehe.
Na mikono shekhe
Mara ngapi?
Mara tatu.
Naam.
Mara mikono shekhe, then kinywa.
Ehe, kinywa.
Nasukutua shekhe mara tatu.
Ehe.
Ushansoma. Then nose.
Nose.
Kiingereza.
Kiingereza puani.
Noise makelele, nose puani.
Nose, yeah. Naelewa basi ndugu yangu.
Puani, then masikioni. Na ukafahamu shekhe.
Subhanallah.
Puani, ushansoma shekhe. Then usoni.
Ndio.
Ushansoma. Kutoka usoni, then I think kichwani. Kichwani, alafu mikononi shekhe, kuna mikononi na kuja miguuni.
Mbona una uhakika miguuni shekhe?
Yaani ndio ninafanya mimi. Unaonekana kana unajua mimi masuala unaponiuliza hapo kuna mawili. Moja ni kana nafanya niko sahihi sipo sahihi. Ila mimi nafanya hivyo hivyo.
Yeah. Mimi siwezi kuongea. Watu tuone pale kwa shekhe. Shekhe tusaidie bwana, udhu, jinsi ya kutia udhu.
Ramadhan yangu.
Kutawadha ndiyo jambo ambalo linahitajika kulifanya kabla hujaenda kuswali, kwa maana Mungu anataka usafishe kiwiliwili chako wakati unakwenda kuswali, na swala inatazamwa na mavazi na mwili wako ulivyo. Kwanza mavazi yako yasiwe najisi, kwa maana najisi ni ule uchafu unaotengua swala yako. Lakini cha pili, kabla hujaenda kuswali unatakiwa utie udhu. Udhu umetafsiriwa kwa maana kwanza utanawa viganja hivi vitatu kimara tatu, kisha baada kunawa utasukutua mara tatu, baada kusukutua utanawa uso mara tatu, baada kunawa uso mara tatu utanawa mkono wa kulia mara tatu, utanawa mkono wa kushoto mara tatu, utapaka maji kichwani mara tatu, utapaka maji masikioni mara tatu, kisha utaosha mguu wa kulia mara tatu, kisha utaosha mguu wa kushoto mara tatu. Wewe tayari kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya kuswali.
Shekhe, umeona ulianza vizuri, ya kwanza hapa mara tatu, ya pili mdomoni, pua mara tatu.
Ndio.
Wengine wanaunganisha hivi, umeelewa? Wanafanya hivi, wanatoa hivi, si ndio? Utoe hivi, unatoa mkono wa kushoto kwa sababu unatoa uchafu, si ndio? Afu ya tatu usoni mara tatu, si ndio? Alafu unakuja wapi? Mkononi, mkono wa kulia, bado mkono wa kulia. Alafu unakuja mkono wa kushoto mara tatu, alafu unakuja hapa mara tatu, alafu unakuja masikioni mara tatu, alafu unamalizia mara tatu mara tatu.
Nijirekebishe.
Umeelewa sasa Shekhe? Leo umejua maana ya kunawa ama kutawadha. Sawa sawa. Ramadhani shekhe na 13, si ndio? Kila kumi lina jina lake. Hebu nitajie.
Hapo shatusaidia tu moja kwa moja.
Shekhe, tusaidie shekhe, tusaidie.
Sitaki kuzunguka. Tuende tu moja kwa moja.
13.
Wanazuoni wameigawanya swaumu ya ndani ya Ramadhani kwa makumi matatu. Kumi la kwanza ni rahma, kuoneana huruma. Ikiwa umefanya dhambi ukahisi huna huruma ya Mungu, basi Mungu amekuwekea kumi la kwanza ili yeye anakupa huruma na wewe uwahurumie wengine. Na ndio maana tunawahimiza wale wenye uwezo wa kutoa, basi kumi hili au swaumu hii wawaonee huruma wasiokuwa na wa uwezo, wawafuturishe, waache kufuturishana wenye uwezo. Leo imefika mahala mwenye uwezo anamfuturisha mwenye uwezo, anamwacha kumfuturisha asiyekuwa na uwezo. Kwa hiyo tuwafuturishe wenye uwezo. Lakini kumi la pili ni maghfira, msamaha. Unaweza ukawa umetenda mambo wewe ukahisi dhambi hii niliyotenda mimi sisamehewi. Mungu akakuwekea kumi la pili la kumwomba msamaha, kwa maana Mungu anakusamehe. Lakini kumi la tatu, itkum minan nari, kuachwa huru na moto. Unaweza kuwa umetenda madhambi ukasema kwa madhambi haya mi motoni moja kwa moja, pepo siipati. Lakini Mungu anakuambia kupitia swaumu kumi la mwisho kuna Lailatul Qadri, usiku wa cheo, usiku ambao khairun min alfi shahri, ni bora wa ibada kuliko miezi 1000. Ndio maana Lailatul Qadri tunaitafuta katika kumi la mwisho, tunakesha. Kwa maana vipi? Ukifanikiwa kufanya ibada ndani ya Lailatul Qadri, ibada yako ni bora kuliko ibada za miezi 1000. Kwa hiyo ndani yake Lailatul Qadri tunaachwa huru na moto, kwamba siku hiyo sasa Mungu anakutoa motoni anakupeleka peponi. Ikiwa unaona umefanya jambo wewe kwamba ni mtu wa motoni, tumia kumi la mwisho la swaumu iliyoko ndani ya Ramadhani kwenda peponi. Hayo ni makumi matatu. La kwanza rahma, la pili maghfira, la tatu itkum minan nar.
Ramadhan yangu.
Naam, kumi la kwanza kasema ustazi, kumi la rehma.
Kumi la rehma.
Kumi la pili maghfira.
Maghfira.
Kwamba
kumi la rehma, kumi la maghfira.
Maghfira na kumi la tatu kuachiwa uhuru na moto. Lakini na jina lake hilo alosema Kiarabu.
Kiarabu.
Lakini tafsiri kuachiwa huru
tafsiri yake kuachiwa huru na moto.
Na moto. Huko hiyo tulianza Kiarabu. So umeelewa?
Nimeelewa.
Ramadhani yako unaofunga ama Ramadhani yetu
Kwa hapo tupo kwenye nini hapa? Rehma maghfira.
Hii bado rehma, si ndio chaizi wewe umeanza lini? Mimi na tatu. Wewe umeanza, maana kuna wengine wameanza tatu, wengine nne. Wewe umeanza ngapi?
Mimi na tatu.
Wewe na tatu, wewe kama mimi. Tatu. Kwa hiyo hili kumi la kwanza Rehma.
Rehma. Ni mama yetu.
Umeelewa eh? Basi shekhe, tulize maswali. Twende kwenye challenge ya Qur'ani. Sura gani ambayo unaijua ama ni kupitishe kwenye sura gani? Maana wengine wanasema hata msaafu ndani ya msaafu fresh, hata juzu amma. Mimi mwenyewe baadhi ya sura bado sijazifikia.
Yaani hapo sijakuona maanisha nini hapo Sheikh?
Namaanisha sura gani ama nachomaanisha kutoka kwako. Qur'an unaijua?
Ya Qur'an naijua kidogo, niseme Mungu. Na mimi
Kuanzia sura, yani wewe umepita juzu mpaka msaafu ama umecheza na juzu pale, juzu amma?
Nipiga ni juzu 30 zipo kichwani.
Sio kupiga ngumi Qur'an.
Lakini kuna kila mtu mimi binafsi kuna sura ziko nyingi kwenye Qur'an, lakini sura ambayo kila siku siachi kuisoma na kuitaja Sura An-Nas.
Sura An-Nas, Qul a'udhu birabbin nas.
Hiyo bwana ina maana kubwa sana kwa upande wangu mimi.
Hebu unaweza kunisomea Sheikh?
Tena mtihani nataka tudhalilishane. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Soma Sheikh.
Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Ah.
Kwenye
Hapo sikuelewi Sheikh.
Hamna hiyo.
Allahu Akbar.
Mimi binafsi ni sura ambayo naipenda kutokana na ina Sisi binadamu tuna changamoto nyingi sana ambazo tunakabiliwa sasa hata katika utafunaji.
Ni kweli.
Utafutaji. Kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo nikisomaga sura hiyo mara nyingi nikisoma naondoa wasiwasi, eh?
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo najua kutoka hiyo sura. Ingawa sura zingine nazijua lakini sio sana.
Aya, sasa ngoja nikupe hii hapa hii. Unaweza ukaimalizia nikikuanzishia. Hii sura inasema ihdina sirata
Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil
alaihim waladhdallin. Amin. Ehe. Lam yalid
wala yulad wala yakul lahu kufuwan ahad. Tusende sana kwa
Sheikh bwana kagusagusa nadhani kwenye Qur'ani kidogo kagusia. Tunashukuru Mungu, Mungu amjalie, na kuna baadhi ya vitu alikuwa havielewi kile ukavielewa kupitia kwenye kipindi cha chetu hichi cha Ramadhani yangu.
Ramadhani yangu.
Ramadhan yangu.
So una kitu gani ambacho unaweza kumueleza ustazi ambacho labda Ramadhani inakuchanganya ili upate kuelewa?
Ramadhan yangu.
Ndio mwezi mtukufu Ramadhani unakuja unaanza kufunga kesho. Mwenyezi Mungu nanuia, naomba mwezi mtukufu Ramadhani inshallah nijalie kheri nifunge fungu vyote. Wote kama nafunga saa 12 nafuturu. Ikifika muda wa sadaku nakula bila kunuia.
Ndio.
Somo yangu inakuwa isihi. Wakati mwezi unapoanza kumesha nuia.
Sawa.
Au ni lazima kila siku ya Mungu ninuie?
Tumuulize ustazi.
Wewe pia unaweza kunijibu.
Mimi kama wewe shekha, mimi ni balozi tu wako wako na mimi mwenyewe nataka nijifunze.
Balozi wa Mtume.
Mimi mwenyewe nataka nijifunze. Shekhe, hebu tueleze bwana swali anauliza Shekhe Mkali hapo.
Mkali.
Nia mahala pake ni moyoni. Nia inatafsiriwa katika moyo wako. Kwa mfano, we mpaka unaamka unakula dako, nia yako ni usiku umeamka unakula daku, nia yako nini wewe? Manake kesho wewe unaamka kufanyaje? Kufunga. Hiyo ndiyo nia yako, sio lazima utamke. Kutamkishwa ile tunatamkishana tu, lakini sio lazima utamke nia. Nia yako moyoni kwamba mimi kesho nafunga, basi ukiamka ukifunga ndiyo umefunga. Hata nia inakuja hivi, mimi mwezi wa Ramadhani ukiingia swaumu nitafunga. Kwa hiyo ukifunga ile siku ya kwanza, tunajua wewe nia yako kufunga, kwa sababu mwezi una siku 29 au 30. Kwa hiyo nia sio lazima kutamka kwa Kiarabu. Nia ni ile iliyoko moyoni mwako. We mpaka unaamka kula daku, hujajua tu nia yako unafanyaje? Yaani mpaka unaamka kula daku, nia yako tayari moyoni ipo ni kufunga. Kutamka sio sababu ya funga eti kukubaliwa. Yale ni matamshi tu tunatamkana, lakini nia ipo katika moyo wako. Moyo ndio unaokusudia unataka kufanya nini. Kwa mfano, una safari ya kwenda kumuona shangazi Mbande, hivi usiku unatia nia, kesho natia nia ya kwenda kumuona shangazi Mbande. Kile kitendo cha kusema kesho na kwenda kumuona shangazi ndio nia yako. Asubuhi umeamka, unaoga, unavaa nguo, nia yako kwenda kumuona shangazi. Na swaumu nia yako ni moyoni kwamba mimi mwezi wa Ramadhani huu swaumu yote nitafunga. Hiyo ndiyo nia, sio lazima kutamka. Kutamka tu ni mazoea tu ambayo tumeyaeka kwamba tunatamkishana, lakini nia inakaa katika moyo wako.
Asante sana Shekhe, umemsikia mwenyewe ustadhi.
Ramadhan yangu.
Umemsikia pale alivyokujibu.
Nimemsikia, lakini kadri shehe anavyonijibu unajikutana kwa maswali mengine yanajitokeza.
Naam.
Naweza kauliza swali jingine.
Uliza.
Shekhe bwana, swali langu jingine la msingi, muda rasmi au muda halali wa kufuturu ni muda gani? Kwa sababu mimi zamani nilikuwa najua kufuturu basi saa 12:30 jioni. Lakini kuna mtu akaniambia, kuna mwingine anaenda Sheikh Jamari akaniambia hapana, mpaka giza lizame. Juzi bwana nimefuturu saa 1:30, giza kila nikiangalia, mbona giza kila nikiangalia saa 1 afu giza bado lipo, inakuwaje? Kuna mtu mwingine akaniambia sisi mpaka adhana. Wote sisi kuna sehemu nyingine msikiti adimu, adhana huisikii, inakuwa vipi?
Ni kweli. Hiyo kweli.
Umeona? Sasa sijui ikoje sasa. Kuna sehemu nyingine kutokana na nini majira. Kuna sehemu nyingine unaenda hivi jua mwanangu, kama kuna sehemu Marekani mwanangu, kuna sehemu jua linachelewa kuzama na mpaka saa 4.
Majira ya ni kweli.
Inakuwa kwa vipi taratibu? Jamani kufahamu.
Nafunga mara mbili hapa.
Nafunga mara mbili hapa.
Sasa Shekhe, hebu tusaidie kwa sababu hilo swali Linawaumiza watu wengi, hata mimi mwenyewe linanichanganya.
Ikoje? Kwa hata sana ulijua.
Mimi mwenyewe nataka Umeelewa?
Wewe sijui balozi gani.
Mimi mwenyewe hakuna, mimi mwenyewe najifunza shekhe. Najifunza. Sasa naomba shekhe ututajie au utujibie hili swali kutoka kwa Bwana Jackson. Kiukweli inatuchanganya, mtu ajui muda wa kufuturu. Tumeshazoea azana. Haya, shekhe anaumwa tumbo mfano ya Mungu mengi, hajapiga azana. Ndio tunasikilizia tunafanyaje? Haya, mara umeme umekatika, mara umeme wenyewe mara zi mara za. Haya, ndio tumeenda sasa, tunaenda Kigoma shekhe. Poli poli tunasikia chwe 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 vidude, azana tusikii, tunafanyaje? Ili kweli nalo mtihani. Kwa hiyo shekhe, naomba utujibie hili swali.
Waislamu hawafuturu kwa muda. Waislamu wanafuturu pindi ambapo jua litakapozama, kuhakikisha kwamba jua sasa limezama na swala ya magharibi imeingia. Pale ndipo Waislamu wanafuturu. Hata jua likizama saa 2 usiku, hatufuturu kwa muda, tunafuturu kipindi ambacho jua limezama. Ikitokea jua mpaka saa 1 lijazama, haturuhusiwa kufuturu. Ili tufuturu sharti jua lizame.
Asante shehe, mimi nafurahi kuwasiliana na wewe leo. Kipindi chako inaitwa Ramadhani yako.
Ramadhani yangu.
Kwa hiyo vitu vingi ulikuwa vijui umevijua, na wengine wasiojua waliotutazama wamepata kujua kupitia shekhe wetu Jackson aka mkali wenu, huyu mzee wa masumbu.
Hapa tafuta mke shehe, mwezi mtukufu Ramadhani ukisha inshallah. Kwa lazima nafasi hiyo kuwepo. Kwa lazima tunasema tusifanye zina.
Ni kweli.
Kwa hiyo na mimi kwa sababu sasa sina nyumba kubwa, sijaoa.
Hujaoa, unataka mke, ni jambo la kheri. Zima kamera, alafu kuna swali nataka nimuulize.